Ni wasaa mwingine tena, mpenzi wa simulizi za sauti, tunakutana katika ulingo wa simulizi kuendelea na ile riwaya yetu pendwa ya Taji la Mateso iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758 673 313. Mimi ni msimuliaji wako Rahma binti Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unayeweza kutupata kwa namba 0743 21 75 23. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Karibuni. Zidu Katili akutana na mbabe wake Kijo. Ni mtu amjuaye fika, anawatorosha mateka wake Mary na Isaac zikiwa zimebaki dakika chache kabla ya kuuawa. Baada ya kumtambua Kijo kupitia kamera zilizopo katika jumba lake lile, anaingia ndani na gari lake pasina kuchukua tahadhari yoyote, akiwa na lengo la kwenda kumwangamiza mtu yule. Ghafla akiwa ndani ya gari, anatumia SMS inayomwambia atazame kulia, macho yake ayaamini anapolishuhudia bomu likimalizikia. 8, 7, 6, 5. Hizo ni sekunde. Na hii ni sehemu ya 5. Ndugu msikilizaji, twende pamoja tuweze kujua ni nini ambacho kitaendelea katika sehemu hii ya riwaya yetu pendwa. Pale pale hakusubiri kuiona 4, ghafla alijirusha kupitia dirishani na nyuma yake kukafuatia mlio mkubwa wa bomu. Gari yake ilikuwa ikiteketea, taharuki ikazagaa eneo lile. Wakati akiwa bado katika butwa, ghafla mkono wake ukatetemeshwa. Macho yake yalofichwa na nikabu ile alovaa yakautazama mkono wake. Akashtuka, kumbe aliruka na simu yake. Watu walimzingira wakimpa pole, wengine wakimshangaa. Zidu alijua lau angeendelea kushangaa pale, lazima matrafiki wangemkuta pale. Akatafuta njia akaponyoka. Baada ya simu yake kuita kwa muda mrefu pasina yeye kupokea, ghafla meseji ikaingia katika simu yake, akaifungua. Bila shaka jaribio langu la kwanza umelivuka. Si kwamba umeshinda. Sikutaka ufe. Na ujua wepesi wako. Ila nilikuwa na kuweka sawa katika mchezo. Karibu mchezoni. Meseji ile ilimtia hasira Zidu. Moyo wake sasa ukawa ukimwenda mbio. Karibu mchezoni. Naye akaijibu ile meseji. Zidu hakuwa mtoto. Alijua pa kuanzia. Alijua pa kumkamatia Kijo. Akaenda katika duka la mabegi, akanunua begi lile la mgongoni, suruali moja ya jinsi, tisheti na raba. Hata wale waliomuuzia walijua ni mwanamke. Zidu aliweza mpaka kuigiza sauti ya kike. Baada ya kukabidhiwa mzigo wake, akaingia chumba cha kujaribishia, akavua ile nikabu, akaitia ndani ya begi lile alonunua. Akavaa ile tisheti na jinsi, akatoka akiwa mpya kabisa. Wale wauzaji hawakushangaa kwa kuwa kulikuwa na wateja wengi. Zidu kichwani akiwa na kofia aina ya boshori na miwani katika macho yake, Akaingia rasmi mtaani. Alijua pa kuanzia. Where are you taking us? Unatupeleka wapi? Mary alimuuliza mtu yule ambaye hata hivyo hakumjibu kitu. Wakatoka mpaka nje ya geti palipokuwepo na gari. Akawaingiza siti ya nyuma naye akaketi mbele kwenye usukani, akaiondoa gari kwa kasi. You have rescued us, now where are you taking us? Umetuokoa, sasa unatupeleka wapi? Mary bado alizidi kulia, ila mtu yule ni kama alikuwa bubu. Walipita vijiji kwa vijiji ndani ya masaa 4. Kijiji kabisa cha ndani huko katika nyumba moja nzuri ndipo yalipokuwa makazi ya mtu yule ambaye aliishi yeye pamoja na mkewe. Ni kijiji ambacho naweza nikasema ni cha mwisho kwa maendeleo nchini Tanzania. Nyumba kwanza zilikuwa mbalimbali, maduka hayakuwepo, wengi walikuwa wakulima. Vitu vingine wakinunua katika minada kama mafuta, sabuni na vitu vingine. Kijo baada ya kutoroka magereza ndo alienda kujenga huko. Hata familia yake haikujua, akaoa huko huko. Baada ya kuishi takribani miezi 3 pale kijijini, hamu ya kulipiza kisasi kwa Zidu ikamjia. Kwa kuwa Zidu hakujua juu ya uwepo wake, akarudi mjini akachukua hoteli iliyopo karibu na nyumba ya Zidu, akawa akikaa juu ya ghorofa katika hoteli ile, macho yake yakifuatilia mienendo ya Zidu. Mara kadhaa Zidu alipokuwa akitoka, aliruka ukuta na kuingia ndani ya jumba lile na kusachi kila chumba. Kwa kuwa alikuwa ni mtaalamu wa kompyuta, akitoka alifomati picha zote zilizoonesha sura yake na kutoka. Ramani yote ya nyumba ile Kijo ikakaa katika kichwa chake, akagundua vitu vingi sana. Na sasa alipanga kumchomea kama yeye alivyomchomea. Mkumbuke Zidu nyumba ile alitumia tu kiuhalifu na si nyumba aliyokuwa akiishi. Zidu aliishi yeye na mke wake Mary sehemu nyingine kabisa, japo hata huko kwa mkewe wake alionekana kwa nadra kutokana na kusakwa kwa vitendo vyake vya uhalifu. Siku hiyo Kijo akiwa ndo kwanza katua ukutani ndani ya nyumba ile, ghafla akasikia kama honi nje ya nyumba ile. Kwa wepesi wa ajabu akajibanza chini ya maua, macho yake yakiangalia getini. Mawazo yake yalikuwa sahihi. Alishuhudia gari ya Zidu ikija kwa kasi sana. Du, ningewahi kidogo huyu mwamba leo angenikuta. Ila leo simwachi hai, lazima nimuue. Hata nikisema nimuunguzie polisi atatoka huyu. Kijo aliwaza tofauti na mategemeo yake, akitegemea labda Zidu angeingia ndani. Alimshuhudia akirudi nje, akajua anaenda funga geti. Akazidi kutulia pale pale. Ghafla akasikia tena mungurumo wa gari na kulishuhudia gari lingine likija. Hili lilikuwa ni la Mr. Alex. Alishuhudia mzee akishuka katika gari ile, macho yake akazidi kuyakaza. Akumjua mzee yule ni nani, ila aliziona furaha katika nyuso zao. Kuna ishu gani inaendelea hapa? Akawaza. Alishuhudia mlango wa nyuma wa gari ya Zidu ukifunguliwa na Zidu akamtoa mtoto. Kijo pale bustanini alipojificha akayatoa macho ya mshangao. Wakaingia na ule mtoto ndani.
Lazima nijue kinachoendelea. Lazima nikuharibie mipango yako yote Zidu. Najua hilo ni dili la hela. Wazo hilo likapita katika kichwa chake. Ghafla akatoka pale na kufuata mlango, akazama ndani na kunyata. Mambo yalikuwa sebleni. Akajibanza kwenye kingo kona inayounganisha varanda ya vyumbani na sebule. Akaanza kula chabo. Alishuhudia mtoto yule akiwekwa kwenye kiti cha shoti na kuzinduliwa. Mapigo ya moyo Kijo yakaanza.